Yesu atukuzwe. Leo tena wakati huu tena nimepata muda mzuri wa kuweza kusimama nanyi mbele zenu, wa kuweza kusimama mbele zenu na kuwaleteni kipindi hichi chetu pendwa cha Jumatano yetu, kipindi ambacho kama nilivyosema, nilisema ya kwamba ni kipindi ambacho kinazidi kukua. Nikisema kinazidi kukua, sio eti kinatazamwa ulimwenguni, kinatazama na baadhi ya watu fulani, na hao wanaokitangaza na kukishare, wanaokitazama na kukishare kwa watu wengine, na hao wengine wanakiangalia na kushare kwa watu wengine, hivyo hivyo. Habari njema ni kwamba kipindi hiki kitakuwa kinawajia anytime, muda wowote Bwana akisema ya kwamba chapa hii kazi, mimi nasimama kabisa kwenye kamera na kuwaleteni kila lile ambalo Bwana anataka ninyi kujua. Kwa hiyo jukumu langu ni kuhakikisha nawaleteni ujumbe ule ambao Yesu Kristo anafanya nini, anatuletea sisi sote kuelewa katika mafunuo, kuelewa katika mafundisho, kuelewa kwa mambo mengi. Jukumu lako wewe unaniangalia, jukumu lako ni kuhakikisha unafuatilia yote tunayafanya, tunayaandika, tunayasema. Unajaribu unaanza kujifunza kuishi kulingana na haya mafundisho. Lengo si tu kuangalia alafu unajitupa huko. Lengo ni kuangalia na kutazama na kuanza kuishi kile kinachohubiriwa, kile kinachoshauriwa kwa ajili ya nabii fulani fulani ama mafunuo fulani fulani na mafundisho tofauti tofauti. Jukumu lako lingine kwako wewe unaniangalia kila wakati ni kwamba una jukumu, you have a responsibility ya kushare. Uko na jukumu wa kuweza kushare kwa wengine. Usikubali wewe mwenyewe uingie mbinguni. Kama ungali una share unakonda unashindwa kushare wewe mwenyewe kwa watu wengine 5, 10, 20, 100, 200, unakuwa mtu mwenye niseme nini, una ukiasi. Hichi ni chakula ambacho tunapewa ili tushiriki na wengine. Lengo ni kuhakikisha mwingine anaokoka, na wewe ukishare kwa kumpatia mtu mwingine somo hili ama mafundisho yote hapa ya Jumatano na Tunda la Wokovu kwenye YouTube yetu hii, nina imani unafanya kazi moja sawa sawa na mimi. Mungu atakukumbuka kwa kazi hiyo. Hakuna lolote ambalo utamtumikia Bwana alafu liende bure, alitakuwepo. Lazima lote lile unalotumikia Bwana kuna thawabu ambayo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo jitahidi kushare ma videos, jitahidi kusambaza. Nataka hii Jumatano na ipate kufikia watu waliofungwa huko na kule. Unaweza ukawa tayari umeshafunguliwa, mwingine anahitaji kufunguliwa mahali fulani, mwingine anahitaji kutoka katika eneo mbaya, mwingine anahitaji kutoka eneo mbaya mwingine. Kwa hiyo atatokaje kama asipofikishiwa ujumbe sahihi wa kumtoa pale? Na jukumu lako ndo hilo, na mimi jukumu langu ndo hili, na hata hivyo na mimi kujitahidi kushare kwa wengine, ndo kujenga mwili wa Kristo, kuhakikisha tunaenda kwa umoja, kila mtu kulingana na karama yake. Basi tunakwenda kuomba ili tumwalike Yesu Kristo awe na sisi wakati tutakwenda kujifunza mafunuo ama kujifunza somo ili ambayo Bwana ameleta leo. Basi tunafunga macho tuombe, lakini kabla sijaomba nikwambie, kama uko na Biblia, chukua Biblia tu, tunaenda, mimi nasoma Biblia, unasoma Biblia, tunaingia kwenye backup, tunasoma Biblia, naenda naingia kwenye backup, hivyo na hivyo. Itafanya wewe pia kuelewa, kujua Biblia, kutafuta mavesi ndani ya Biblia, itakufanya wewe kuelewa kile ninachokifanya, yani unakuwa uko unajiingiza kabisa. Hakuna mawazo ambayo inaweza kaenda enda huko na huko, kwa sababu unajiweka kama uko kanisani, na ni kweli ili ni kanisa la online ambalo linakuletea mafunuo, manabii, mafundisho tofauti tofauti. Acha tuombe. Asante Yesu Kristo, Mungu heshima ali pa juu. Tunakushukuru kwa busara, hekima ulio nayo. Tunakushukuru kwa busara na hekima uliowapatia manabii watakatifu. Tunakushukuru kwa busara na hekima uliowapatia mitume, haswa kwa upande wa kufundisha utakatifu uliojaa Biblia mwanzo hadi Ufunuo. Ni utakatifu, hakuna mahali ambako hakuna utakatifu. Tunakushukuru kwa sababu umetuweka katika eneo hiyo ya kula mkate mmoja pamoja na mitume waliopata neema.
Tunakushukuru kwa sababu tuweka eneo moja ya kula mkate pamoja na manabii ambao walipata neema ya kutangaza utakatifu wako, e Yesu Kristo mwana wa Mungu, e mfalme wa falme, Bwana mabwana, Bwana majeshi. Tunalitukuza jina lako kwa maana hakuna Mungu zaidi yako. Tunalitukuza jina lako kwa maana yote unayatenda hapa duniani yashinda fahamu zetu, yashinda akili zetu, yashinda azamiri. Lolote tuliloliwaza aliwezi likafikia kwa matendo ama kwa tendo lako moja tu la tushinda sote wanadamu. Bwana, wanadamu wana elimu, wanasoma, wanaenda mashule, wana hela, lakini hakuna awezaye kulinganishwa na huyo. Elimu yao kwako si kitu, na hata hekima ya dunia umeiona ni upuuzi mbele yako. Wenye hela umeona ni takataka, bali wewe waheshimu wadogo wanaodharauliwa, ambao hawaheshimiki hata kuheshimiki machoni pa dunia, ukawainua na kuwafanya kuwa watumishi wako. Basi kwa hekima yako wewe unaoinua walioshushwa kuzimu na kuwatoa katika mashimo, na wewe unaoshusha wanaojiinua na kuwashusha hadi makuzimu, tunasema kwa hekima na nguvu zako na uinuliwe na utukuzwe na upewe sifa, e mfalme wa wafalme. Taomba Bwana, somo hili lipate kibali mbele zako, somo hili lipate kibali mbele ya yote atakayelisikia, lipate kungeuza na kuunguza na kumtoa mahali alikokamatwa na kuingia katika ufalme wako Yesu Kristo. Baraka zako, hekima yako ionekane, na lolote la giza tuliteketeza na kulikemea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi tumekwisha kuomba, acha tuingie katika somo letu. Leo Bwana niko na somo nyingi. Acha nichukue Biblia. Somo zangu leo ni nyingi. Yaani Mungu amenishushia somo hapa, huwezi ukaaminia. Sikiliza kwa makini, enenda kwa makini, ishi kwa makini. Kwa hiyo somo letu ndo hilo. Somo letu linaenda kwa jina la kondoo. Somo letu linaenda kwa jina la kondoo waliopotea. Kondoo ni nini? Katika duniani hapa tunaona kondoo zinafugwa. Tunaona kondoo zinafugwa katika porini huko, ukienda mashambani huko mbali kabisa na hapa hapa kwetu Australia, na huko kwenu Amerika, na huko kwenu Afrika, na popote kule kondoo zipo. Sasa nazungumzia kulingana na location yangu hapa kwetu wanafuga kondoo, lakini ni mbali sana porini. Lazima udrive kabisa kwenda kupata kondoo, ukitaka kondoo nzima we mwenyewe. Kondoo ukienda kule unawakuta hawa kondoo wao wako katika zizi, wanachungwa, wanawekewa upango ambao hawawezi wakaruka ama wakaenda eneo lingine. Wanapewa pewa chakula humo tu, wanapewa pewa chakula humo tu, wanapewa pewa chakula humo tu. Sasa hatuongelei wakondoo wale wanaopewa pewa chakula tu, wanaopewa pewa chakula tu. Leo tunakwenda kuongelea kondoo ambaye amepotea. Kondoo ama makondoo wa kondoo ambao wamepotea. Na kwa sababu ni kondoo waliopotea, wewe ni jukumu lako kuchukua video hii na kuisambaza kwa yule aliyopotea apate ya chakula na yeye. Ulishakula chakula sana. Kuna mwingine amepotea anatafuta chakula cha nyumbani lakini hakipati. Kuna mahali analishwa vitu kama maji lakini si maji. Analishwa vitu kama chakula lakini si chakula. Kondoo. Sasa kondoo ambao tunakwenda kuongelea si kondoo kama nyama huyu ambaye natoka kuelezea. Kondoo ambaye nakwenda kuongelea leo ni mtu kama mimi, ni mtu kama wewe, ni watu waliopotea ambao katika kuishi kwao wamepotea wakienenda na dunia, wakifuata na namna yote ya dunia, ama wamepotea wakiwa ndani ya kanisa wakizani wako katika eneo ya kanisa, lakini siyo kanisa la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha tuangalie hapa.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa kwanza, tutakuwa tunashuka. Anasema hivi: basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakikaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu uwakaribisha wenye dhambi tena ula nao. Mtu huyu, mstari wa kwanza hadi wa pili. Hapa ni wakati Kristo Yesu Mungu wetu aliye juu anafundisha watu waliokuwa na hamu ya chakula ambao wanaitwa ni wanani? Watoza ushuru na wenye dhambi. Tuelewe hao watu wawili. Hao watu wote katika macho ya wanadamu ni watenda dhambi, lakini wanawekwa kwenye two categories. Kategori ya kwanza ya watoza ushuru ni pale ambako watu wengi hata hapo Australia, Amerika na huko liko, watu wengi wanawalalamikia ya kwamba wao ni wezi, wanatoza taksi iliyokuwa juu. Na ni kweli, chumba cha ofisi ya taksi wasipojigundua, wengi wao wataishia kuzimu. No matter how much money they have, they're gonna end up in hell. Watajikuta wameamkia katika kuzimu, kwa sababu anakwambia asili moja, asili tunachukua 10%, kama ni 10%, kama ni 1%, zaidi sana 10% ya 100 ni $10. Sasa ukipata $1000 unapata $100 ya tax, lakini ukipata hiyo 1000 wanachukua 150, 140. Hiyo naona ni wezi, wanaiba, wanachukua extra. Sasa hawa ambao wanaiba waliposikia Yesu Kristo anahubiri, wakataka kusogea katika eneo pale Yesu Kristo yupo, wakataka kusikiliza. Walipotaka kusikiliza, kuna wengine wanaojidai wao ni wenye haki. Tena akasema kategori ya pili, nao wanaitwa ni wenye dhambi. Mwenye dhambi ni nani? Mwenye dhambi ni yoyote anayotenda matendo yasiyopatana na Yesu Kristo. Huyo ndio mwenye dhambi. Katika hawa wezi wamo, waliposikia Kristo anahubiri walitamani kusikiliza. Katika hawa wamalaya wanaojiuza na wasiojiuza, waliposikia Yesu Kristo anahubiri walitamani kumsikiliza. Anaongea hivi, lakini katika kusikiliza kwa shida, Biblia eneo lingine inasema walijiuliza kabisa, wanaongea nini? Sijui maswali anayoongea, wengine tuambie. Sasa sikiliza mstari wa 3, akasema yule wakili, samani, akawaambia mfano. Nani? Yesu Kristo huyo. Akawatolea wanani mfano? Akaambia Mafarisayo sasa waliokuwa wanafanya nini? Wanamuona Yesu Kristo na yeye ni mtenda dhambi, kwa sababu amefanya nini? Amekaa na watu waliopotea na kondoo zilizopotea. Yesu Kristo na malaya anayojiuza, maziwa yanaonekana. Yesu Kristo anasogea kwake, malaya anasogea kwake, si kwa washarati. Wa malaya anataka kusikiliza, Yesu Kristo anataka kuokoa. Unaona eh? Wengine wakuu wa dini wanaona yanayotendeka hapo. Yesu Kristo anakaa na watu wenye kuwa uchi. Yesu Kristo anakaa na watu wenye tumbo wazi. Yesu Kristo anakaa, huyo Yesu Kristo, tunanshakia jamani, lazima tushakie watu wengine. Huyu mwana wa Daudi huyu, haya mambo anayoanza ni uongo haya. Wafarisayo, watu wanaojiona kuwa wenye haki, wanaojipatia kibali wao wenyewe ya kwamba umesharisi mbingu na hata kama wajafa. Wakamwambia Yesu Kristo, mtu huyu kwa nini anakaa na watoza ushuru? Kwa nini anakaa na wenye dhambi? Ndio maana Yesu akaanza kuwapatia mfano Ili wapate kuelewa kwa haraka, maana Yesu angewaambia bila mfano wasingeelewa. Sikiliza hapa, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Yesu Kristo akawaambia kwa mfano, muelewe ninyi Wafarisayo, naelewa tabia zenu vizuri. Ninyi ni wafugaji wa kondoo, ninyi ni wafugaji wa kondoo, lakini kati yenu ninyi ama kati yenu ninyi nao nizunguka, ni nani kati yenu ambaye yuko na kondoo mia anaenda kuwalisha makondeni huko, anarudi ghafla mida ya saa 9 ama saa 12, anapiga hesabu, acha niingize kondoo wangu niangalie kama wameenea. Kuanza kufanya hivi 1, 2, 3 hadi 99. Akagundua ya kwamba katika wakondoo 100 kumekosekana kondoo moja. Mfugaji huyo ni nani ambaye hata hao kondoo 99 ndani ya nyumba yao kwenye upango, alafu anarudi kule porini alikokuwa kuanza kumtafuta yule kondoo aliyepotea? Kwa hiyo Yesu Kristo anapojiunga na wale wakosaji, anaenda kwa sababu ya kurudisha kilichopotea. Anaenda kwa sababu ya kuleta wale waliopotea waje kwa Mungu. Sasa upendo wa Yesu Kristo ndio huo, abagui malaya, anahitaji malaya leo aokolewe. Abagui mchawi mlevi, anahitaji mchawi leo atubu aokolewe. Abague anayejiuza, anayeuza, anayefanya vyote vya dhambi. Yesu Kristo anaangalia, anamwendea ili apate kuokoka, aje na awe kondoo katika zizi ama katika upango wa Bwana wao. Sasa mtazamo wa wanadamu ndio huu wa Mafarisayo, ambao sisi kuliko kuokoa tunabaki katika kujaji, kuhukumu na kukimbia wengine kwa sababu wanajiuza, na sisi ni wachungaji, lazima tuwasogelee kwa njia ya kuwaokoa. Sasa Yesu Kristo akawatolea mfano, ni nani kwenu ambaye hataacha kondoo 99 katika upango ama nyumba yao ama zizi lao na kwenda maporini, milimani, kwenda kutafuta, labda nimemwacha ule kondoo wangu kule, labda nimeacha ule kondoo. Unajua mimi kuna wakati nilikuwa nafuga nguruwe, kuna wakati kabisa nifuga nguruwe. Wakati nazifuga hizo nguruwe, nguruwe mmoja akapotea, na alipotea yuko na mimba. Tukaanza kutafuta nguruwe, tafuta nguruwe, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi umeisha. Ghafla tukasikia tumeona nguruwe yuko mahali fulani, watoto wa nguruwe. Tukaenda tukakuta mama yule mama wa nguruwe yule amezaa watoto karibia 8 hivi, lakini kumebaki mtoto mmoja. Ule nguruwe amekula watoto wengine 7. Lakini japokuwa ule nguruwe amekula wengine watoto 7, ule kuna kaka yangu alienda akakamata yule mtoto wa nguruwe akamweka hapa mabegani, akawa na furaha ya hali ya juu. Kaka yangu kwa kuonekana kwa nguruwe mmoja tu katika project, akawa na furaha, akanipigia, akanitumia picha. Nikasema kweli mfugaji ana upendo kwa ajili ya mifugo yake. Ndipo anapotuuliza Yesu Kristo hapa akasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende kumtafuta yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha muona umweka mabegani pake akifurahi. Na Akifika na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Sasa huyu mtu baada ya kumwona kondoo, unaelewa? Baada ya kuona yule kondoo aliyepotea, anaanza kuwaita majirani na marafiki kwa furaha. Jamani, muje kwangu, wewe njoo kwangu, yule njoo kwangu. Wanafanya nini? Wanafanya sherehe kwa sababu kilichokuwa kimepotea kimeonekana, kilichokuwa kinazaniwa kimekufa kimekuwa hai. Sasa watu wote ambao hawamjui Yesu Kristo ni kondoo. Watu wote ambao wanamjua Yesu Kristo ni kondoo. Lakini sasa sikiliza hapa, kuna kondoo ambazo ni za Yesu Kristo kabisa, ambao wanasikia sauti ya Yesu Kristo sasa, na kuna kondoo ambao wamepotea, hawako katika malisho ya Bwana wao. Na hao wanaopotea katika ambao wamepotea katika njia aina mbili za kupotea. Kuna watu na waweka, natoa kondoo naweka watu ili tuelewe vizuri. Kuna watu ambao wamepotea na wao wako ndani ya kanisa, lakini ni wanapotea, wanasali, wanaabudu, lakini wamepotea. Na wengine wamepotea, hawaji even ndani ya kanisa. Kanisa yao ni bangi, kanisa yao ni pombe, kanisa yao ni wanawake, kanisa yao ni bani, hoteli, kujiuza na kuuza na kununua wanawake huko na kufanya dhambi za kila aina na kwenda makazini, hawajali neno la Mungu. Wao nao wamepotea. Kondoo waliopotea ambao Yesu Kristo amejitoa kwa ajili ya hao waliopotea. Sisi ambao tunamjua ametuweka katika upango wake. Ametuambia ninyi mshakuwa salama, nini kaeni hapo. Kuna mwanangu kule Amerika, kuna mwanangu kule Kongo Tanzania, kuna mwanangu kule China ambao bado sijampata. Nifanye nini sasa ili nimpate? Najiunga na yeye. Najiunga na yeye kufanya nini? Kumhubiri neno takatifu, hatoke katika kupotea. Sasa mafunuo yangu ni haya ambayo nimefunuliwa na nataka nikwambie haya mafunuo. Niliona watu wengi wamo katika nini? Wamo katika ni kama ziwa fulani, yaani ni ziwa ama maji, eneo maji yamekaa, sio maji yale ya mto wala maji ya lake, sio maji ya ocean, no, ni ziwa. Katika lugha yetu ya Kibembe tunaita echiba. Ni maji ambayo yako eneo, labda tuseme maji, mvua imenyesha sana, alafu yakaacha maji mengi eneo fulani, labda eneo imekuwa ya mviringo ama mduara, ambao maji yamejaa hapo. Sasa nimeona watu wako humo wanakaa, wengine wako hivi, wengine wanajaribu kusimama wawezi, wengine wanafanya nini, wengine wananyosha mikono, wamechoka yani ile mbaya. Haya maono yakaishia hapo. Tafsiri ya haya maono ni kwamba maji machafu yanawakilisha nini? Neno chafu, eneo ya injili, lakini ni injili chafu. Sasa nikaona ni wengi wamekaa na wamekandamizwa hivyo katika hali yao ya kiroho imekufa. Sasa hao watu ambao nimewaona ambao wako eneo chafu, eneo hiyo chafu ni eneo ya makanisa ya uongo. Eneo hiyo chafu ni eneo ya makanisa ya manabii, ya mitume na vyote vya uongo. Wamepotea, lakini wako ndani ya kanisa wakizani wako Wanamtumikia samani samani, wakizani wako pale kumtumikia Mungu, lakini hakuna neno lolote litakaloweza kuweka roho zao na afya katika ulimwengu wa roho. Nafsi zao zinazidi kuwa na njaa na kusononeka. Kadhalika wamekuwa ni wachafu katika ulimwengu wa roho, mahali wanapoabudia ni pachafu. Kwa hiyo nafsi zao zimechoka. Ndio maana nakwambia kusambaza jumbe hizi, mafundisho, mafunuo, sambaza kwa ndugu rafiki, waambie, labda watakuwa na uwezo wakaokota jambo moja likawafungua katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wamefungwa kwa ajili ya nini? Mafundisho ya upotovu. Au wamepotea na wako ndani ya kanisa, wengine wamepotea wako baa. Yesu Kristo anatutuma tuwatafute hao. Tuwatafute kwa lipi? Tuwatafute kuwafundisha neno ya kuambia umalaya ni dhambi, imekufanya wewe uwe kondoo uliyepotea. Wizi ni dhambi, imekufanya wewe uwe kondoo uliyepotea. Kuolewa, kufanya thamani, kufanya mapenzi ya ndoa bila before ndoa ni dhambi. Kama ulienda kwenye rendezvous, kwenye appointment ya boyfriend, ya girlfriend na hamjafunga ndoa, mkafanya mapenzi, ni dhambi, imekuweka wapi wewe kuwa kondoo lakini uliyepotea. Kama ulibagua ama unabagua, wewe ni mbaguzi, wewe ni kondoo lakini uliopotea. Kama unavuta sigara, unakunywa pombe, unatoa mimba, unafunga kizazi, wewe ni kondoo lakini uliopotea. Unaweza ukaclaim ya kwamba mbona mimi nasali, unaweza ukaclaim ya kwamba mbona mimi naomba, lakini Yesu, kwa sababu wewe ni mtenda dhambi, Yesu anakuambia umepotea mwanangu. Nifanye nini sasa Yesu Kristo nikurudilie? Ewana, achana na njia mbaya. Eneo za kusali zichunguze, kanisa za kishetani zichunguze, zielewe. Toka katika makanisa ya Wakatoliki, toka katika makanisa ya Kiislamu, toka katika makanisa ya manabii wa uongo wanaosema sema miujiza miujiza, Monday to Sunday, umeenda Ulaya, umetoka Ulaya, utakula Ulaya, utaolewa Ulaya. No, no. Hiyo hayo yanaweza yakaburudisha mwili, maana ni mafundisho ya mwilini yanaambatana na mwili. Kwa hiyo mwili unaposikia nitaenda Ulaya, mwili unaanza kufikiria kula vizuri na kulala vizuri. That's it. Umeishia hapo. Mwili unapokuambia naona sasa utaolewa kesho, unaanza kufikiria kufanya mapenzi na mume wako, ama unaanza kufikiria kufanya mapenzi na mke wako. That's it. Lakini neno takatifu linaanza kukutoa katika mtazamo wa mwili ya kwamba kuna mahali ambako unahitajika, na mahali huko ambako nahitajika ni mahali kwa baba yangu ambako mimi nimetoka mbinguni. Sasa niishije ili niingie mbinguni, niachane na dhambi? Unaanza kuacha umalaya, unaanza kuacha mbea, unaanza kuacha uongo, unaanza kuacha uzinzi, unaanza kuacha ukahaba, unaanza kuacha kupigana na majirani, kupigana na marafiki, kupigana na yule, kudharau baba, kudharau mama. Umekuwa Mkristo uliyekuwa na standard ya Ukristo. Umeanza kuwa na mtazamo wa mbinguni na sio mtazamo wa duniani. Umeanza kuelewa ya kwamba wewe ni mpitaji. Unaanza kuona nyumba unaidharau nyumba. Mimi nikiona manyumba nadharau. Naona haya yote kumbe yataungua. Naona nikiona gari nanunua gari ndiyo, lakini naiona hii itakufa baadaye. Lakini nataka nitazamie mtazamo wa mbinguni, huko ambako Bwana wangu yuko. Niende huko nikamtumikie huko. Sitaki tu nimtumikie kwenye vumbi hii ya dunia. Hii kazi yangu niende mbinguni nikaimbe. Hii kazi yangu niende mbinguni nikatangaze injili huko, nikaanza kumwabudu Mungu na kutoa sifa mbele zake. Mtazamo wangu umebadilika kwa sababu neno limenifungua, neno limeniongoza, neno limekuwa ndio kila kitu katika maisha. Basi toka katika makanisa ya mitume ya uongo, toka katika makanisa ya manabii wa uongo, watu wanaokwenda kuzimu kuchukua vya kuzimu kuja kufanya navyo mapenzi na mafundisho duniani, na wewe unakubali kuongozwa na mtu anayekwenda kuzimu ili akutabirie uongo, akutabirie mambo ya mwilini. Naona unaumwa kila siku, naona kuna siku unaumwa tumbo. Watu wengi wanaumwa tumbo, si jambo la kunitabiria. Naona kuna siku moja uliumwa tumbo hivi. Mimi naumwa tumbo, yule anaumwa tumbo, na yeye mwenyewe anakuambia anaumwa tumbo. Neno. Kwa hiyo tunakuwa kondoo waliopotea kwa sababu tunasali vibaya. Tunakuwa kondoo waliopotea kwa sababu tunaingia mahali ambako si pazuri.
Tunakuwa makondoo waliopotea kwa sababu tuna dhambi. Ili sasa tutoke kuwa kondoo waliopotea na tuwe kondoo wa Yesu Kristo, tunahitaji damu ya Yesu Kristo itusafishe na ituunganishe na Mungu. Yani, nikisema kusafishwa, tunahitaji toba halisi, kuwa watu wenye kutubu, kuwa watu wenye kuachana matendo mabaya, kuwa watu wenye kuachana na yote ya dhambi, tukaangalia Yesu Kristo na kutubu makosa yetu. Usimalize siku bila kujichunguza. Usimalize siku bila kusema Bwana asante na unisamee na unitakase, maana mimi nimekuwa mkosaji. Yesu akasema, ni nani ambaye atakayemuona kondoo mmoja aliyepotea? Huyo mtu yuko na kondoo 199, lakini kwa sababu amemwona kondoo mmoja ameanza kualika majirani, marafiki, muje tufanye sherehe. Nimemuona, nimemuona ajafa kondoo wangu, nimemuona. Ndivyo anavyokuona Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuona wewe ni kondoo, lakini tena anasema kondoo uliyepotea. Na leo ameleta somo ili akutafute wewe. Ni wewe tu ambaye unalengwa na kutafutwa kwa hili somo, ambayo acha uongo, ambaye ni acha umalaya, usioe mwanamume mwenzako, usioe mwanamke mwenzako, ambaye acha kutoa mimba, ambaye acha kuweka kijiti, ambao acha kufunga kizazi, ambao acha kutoa kizazi, ambao acha kugeuza rangi ya ngozi, ambao acha kuwa mbaguzi. Kuwa na upendo na kila mtu. Yesu anakukaribia. Linakuja ili somo linakuja kukutafuta wewe ili ubadilike ukae katika ufalme wa Bwana wako. Sasa kama hao wamepiga kelele na makengele, leta juisi, wanakula juisi, leta wali na nyama, wanakula nyama na wali na nyama, barbecue, kuna nini huku? Kondoo amepatikana, kondoo amepatikana. Ndio maana napiga kelele na kuna shangwe, ndio ni wasamani sana. Yesu Kristo anakubado anakuona wewe ni wasamani. Hata kama uko mbali, machozi yake yanatiririka kuona mwanangu. Kwa nini mwanangu unahangaika? Kwa nini mwanangu unajuza tena? Kwa nini mwanangu unataka kusema uongo? Kwa nini mwanangu unajinua? Kwa nini mwanangu unatembea nusu uchi? Kwa nini mwanangu unakaa uchi? Kwa nini mwanangu unafanya malaya before ndoa? Mwanangu, mwanangu. Yesu Kristo analia kwa maana thamani aliyokupatia ni hali ya juu. Ndugu, kumbuka wapi unakokwenda. Kumbuka njia zako, jichunguze ukatubu, jichunguze ukarudie, ukaingie katika zizi la Bwana wako Yesu Kristo. Sikiliza hapa mstari huu wa ngapi? Mstari huu wa 5 akasema, naye akiisha kumwona umweka mabegani pake akifurahi, na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akatwambia hivyo hivyo, kama mfungaji anafanya masherehe na kelele kwa ajili ya kondoo, hivyo hivyo ipo na furaha na shangwe mbinguni, shangwe na utukufu, malaika wanaimba kwa furaha mbinguni mtu mmoja mwenye dhambi anapotubu dhambi. Kwa nini unasumbuka? Kwa nini unakaa katika jangwa, nchi ya ukame, nchi ambako hakuna upendo, nchi ambako hakuna malisho, nchi ambako ni mambo ya kupita, hakuna maisha ya umilele? Yesu anahitaji wewe utubu dhambi zako. Yesu anahitaji wewe kugeuka ukaingie katika ufalme wake. Na unapogeuka na kuachana na dhambi ya umalaya, unapogeuka na kuachana na dhambi ya umbea, unapogeuka na kuachana na dhambi ya kuteta watumishi wa Mungu, unapogeuka na kuachana na dhambi ya kujinua za kiburi na hasira, unapogeuka na kuachana na dhambi ya kudharau mama baba, na unapogeuka na kuachana na dhambi ya kulala na mume wa dada yako, yaani dada yako ameolewa na wewe unaenda pale kwa sababu ya kulala na mume wake, achana na hiyo dhambi. Umeoa dada unataka kumuoa na ndogo, achana na hiyo dhambi. Ukiachana na hiyo dhambi, Ukiachana na kugeuka na kukutafuta Yesu Kristo, Yesu Kristo nisamehe, naomba unitakase na damu yako. Leo kutubu dhambi. Leo hii nataka nikwambie kwamba bilioni, trilioni ya wamalaika waliopo mbinguni wanapiga kelele za shangwe kwa sababu ya kutubu kwako na kurejea kwa ufalme wa baba yako. Huko uliko si kwenu. Kwa matendo hayo ni matendo ya kahaba ya kishetani. Kwenu ndio huko ambako wanakuwa wanaona wewe umefufuka. Wanapiga kelele wa ndugu zetu wa malaika. Wanapiga kelele ya shangwe ya kwamba mwenzetu, ndugu yetu aliyekuwa amepotea ameonekana. Sasa si kondoo aliyopotea, bali ni kondoo aliyokuwa katika zizi. Ndugu, achana na dhambi. Tubu dhambi. Dhambi zinafanya upotee na umu ndani ya kanisa. Dhambi zinafanya upotee usionekane katika macho ya Bwana. Na kwa ajili ya hiyo Yesu Kristo hatulii. Ndio maana kila wakati watumishi wake wanapolala yeye anainua. Hubiri hiki mwanangu, hubiri hiki, kuna mtu fulani nataka asikie hiki, hubiri hiki. Yaani wewe, naongea na wewe, usiniangalie mimi ama usiangalie huyu mwenzako uliyekuwa karibu naye. Ujiangalie wewe ya kwamba haya mahubiri yananilenga mimi. Na wewe nao uliokuwa hapo, na wewe uliokuwa hapo, na wewe uliokuwa pale, jiangalie wewe. Usiangalie haya mahubiri ni ya rafiki yangu kabisa. Kwanza wewe ukiona nimegeuka, haya mahubiri yamenipiga. Rafiki yangu, na wewe unaweza ukala huu mkate, chukua kwanza ukasikilize hapa. Rafiki kusikiliza hivyo kasi, na mimi na wewe rafiki useme na mimi kweli nataka niache dhambi hii. Ukiachana na dhambi, Biblia inasema, si mimi, mamilioni, mabilioni, matrilioni ya wamalaika walioko mbinguni wanapiga kelele ya shangwe kwa ajili mtu mmoja tu anatubu. Malaika wanaimba, wanapiga mazeze, wanapiga magita, wanapiga makibodi. Pup, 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 pup. Nani ametubu? Francois ametubu. Nani ametubu? Francoise ametubu. Nani ametubu? Mtu kutoka Kongo ametubu. Nani mwingine? Mtu kutoka. Kwa hiyo tuwe watu wa kutubu. Tunapokuwa watu wa kutubu na tuhakikishe tunasali sasa eneo ambako kutakuja neno litakaloweza kutukomalisha. Yaani uwezi ukakomaa kama uulishwe yale yatakao kukomaza. Sijui kama nasema Kiswahili kizuri hichi. Yale yatakayo uweza wewe kukomaa. Acha niende kwa hiyo njia. Utaweza ukawa miaka 200 ndani ya kanisa, lakini kama hufundishwi toba, kama hufundishwi yale yatakayokuinua yanayogusa mtu wa ndani, maana mafundisho lazima yaanze kugusa sana mtu wa ndani na nje. Sasa wa ndani yaguswi, ni wa nje tu, ni wa nje tu. Utageuka, utaenda Ulaya, utageuka, utakuwa tajiri, utageuka, utakuwa msomi. Mtu wa ndani anaenda anazeeka, anazeeka, anazeeka. Na Paulo anasema ya kwamba ninapoharibika mtu wangu wa nje, mtu wangu wa ndani anapata utukufu baada ya utukufu. Yaani ili mtu wa ndani atapate utukufu, kwanza wa nje aanze kuonekana kana kwamba anachakaa, anaacha makeup, anaacha ulevi, anaacha umbea, anaacha. Unaona, watu wa dunia wataona wewe umechakaa, lakini watu wa rohoni ambao malaika Mungu wetu Yesu Kristo na anasema ya kwamba anaanza kuona wa ndani, anaanza kuwa developed, anaanza kuwa develope, anaanza kuendelea. Ndio maana pale unaona mtu anaanza kuwa na ujasiri wa kufundisha, wa ndani ameguswa. Mtu ameanza kuwa na ujasiri wa kuomba, hata asipokuwa na watu wengi, anasimama katika chumba cha maombi, anafanya masaa 12, anapiga maombi bila kusimama, bila kustop. Huyu amekomaa. Sasa Yesu Kristo akatuambia malaika mbinguni wanafanya kelele kwa mtu mmoja anayetubu. Kumbuka mwenye dhambi ni nani? Ni kondoo, lakini aliyepotea. Wewe unaotamani kuolewa na mwanamume mwenzako, acha hiyo, ni pepo. Wewe unayesukwa, acha hiyo, ni pepo. Wewe usiofunga kitambaa wakati wa kusali, acha hiyo, ni pepo. Wewe unayetaka kwenda kutu niombewe miujiza miujiza, acha hiyo, ni pepo. Pepo huyu anakutoa kwako, anakujaza akili ya kuombewa miujiza. Unaenda kwa huyu anaitwa yeye ni kiboko, anakujaza, anakutabiria.
Utaenda Ulaya. Nataka sasa niende kwa P. Unaenda kwa P. Anakutabiria. Naona utaenda Kongo kumiliki kiwanda cha madini Kongo. Oh my God, nitakuwa tajiri. Unatoka huko umejazwa mawazo ya hela. Kufika nyumbani unalala unaota hela. Kuamka ni maskini wa zaidi. Yale uliyokuwa nayo ya kununua mkate umemwachia nabii. Amenunua mkate, amekula, amenunua vazi, amependeza, unasema nabii yule anavaaga, amekukula wewe. Kuna wimbo ambao wanaimba wa Tanzania. Huu wimbo unaitwa Kekundu. Wanaimba Kekundu, Kekundu, Kekundu. Alafu chorus yao wanaenda, oh, wajinga ndio waliwao, oh, wajinga ndio waliwao. Oh, wimbo ni wimbo ambao nimeusikiliza zamani sana, lakini bado hiyo mistari naikumbuka. Sasa unapokuwa mtu wa kuliwaliwa hela kwa sababu ya kuombewa, ujiangalie vizuri wewe kama wewe ni mjinga ama wewe una pepo. Kwa maana haiwezekani Yesu akuambie yote haya bure, maji ya bure. Ndio anatuambia Isaya 55. Ukianza 55:1 utakuta ni maji ya bure. Na anashangaa kwa nini mnaharibu pesa zenu kwa vitu visivyokuwa na thamani. Njooni majini mkanunue, mle, mpate vikununua tena vinono kwa bure. Sasa kwa nini Yesu anayasema haya alafu wewe unanunua begi nzima? Hiyo ni begi hii, mwanamke anakuwa na begi ya kwanza. Begi ya kwanza ni nini? Ni yake ya kawaida. Begi ya pili ni yake ya kununua, ya kubeba vifaa vya upako. Akiona ni mzigo ile yake ya kawaida anageuza ni begi ya kuvaa ya kubeba vifaa vya upako. Ukifungua begi hilo unaona mko chupi ya upako, mko kucha za upako, mko nywele za upako, mko maji ya upako, mko keki ya upako, mko kitambaa cha upako, yani ile leso, mko picha ya mchungaji au ya nabii ama ya mtume ama ya mwalimu ya upako. Unamwangalia huyu mtu unajiuliza, huyu ni Kristo, huyu ni kichaa? Ghafla jibu la haraka haraka, huyu ni kondoo aliyepotea. Na kwa sababu wewe ni kondoo uliopotea, bado kuna thamani kwa baba yako. Anataka utoke katika makanisa hayo ya uongo, uachane na manabii wa uongo, uachane na mikosi yao yote, waachilie hao na familia zao. Wewe toka katika miujiza feki, wewe toka katika kutabiriwa ya feki, wewe toka huko ukaenende sawasawa na mapenzi ya Bwana wako, nawe utakuwa nani? Utakuwa mtu mwema. Acha tuangalie mwingine hapa. Luka, huyo ni Mathayo 13 hadi 27, anatuambia nini huyu Mathayo naye 13? Mathayo 7:13 anatuambia hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Kwanza naomba samahani, kuna kipindi ambacho nilileta Yesu ni mlango. Wakati na shoot video, memory card yangu iliishia kabisa. Nilikuwa niko na memory card mbili. Ya kwanza ilikuwa full, iko na video humo ndani, na hiyo ambayo ilikuwa full ni ndio memory card yangu kubwa ambayo iko na 128 GB. Sasa nilikuwa na rekodia kutumia ile ya 64 GB, ikajaa ikaishia njiani, lakini tuligusa. Acha ndio maana sasa naona nikukumbushe kwamba uelewe Yesu Kristo ni mlango. Sasa hapa anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Ingieni kwa wapi? Ingieni kwa kupitia mlango. Mlango wa aina gani? Kila mlango tu tuingie Yesu Kristo. Yesu Kristo analeta specific mlango maalumu wa mtu anatakiwa kuingia, na anaonyesha tabia na hali na muonekano wa mlango. Lakini sio huo tu, anaonyesha kuna mlango mwingine, akaonyesha How big, jinsi gani ukubwa na ni ukubwa wa mlango huu ulivyo, na tabia ya mlango huo na kazi ya mlango huo. Tunaanza na mlango mwembamba, kisha mlango uliokuwa mpana. Kazi ya mlango mwembamba ya nani, niseme mlango mwembamba, kazi ya mlango mwembamba unakuingiza katika njia ambayo njia hiyo hiyo ya mlango mwembamba ni nini? Ni nyembamba. Na hata tusome tena uone vizuri. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana ni mlango mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Unaona sasa na tabia za lango. Yesu akasema ingieni katika lango. Bado tungali kwa mlango mmoja ule ambao ni mlango mwembamba. Ingieni kwa kupitia mlango. Mlango ni mwembamba. Unapoona huu mlango, yani uwezo ukautamani. Ukasoma Isaya 53, acha tusome tuone huu mlango. Asante Yesu Kristo. Acha tusome kwanza Isaya 53 ili tuone huu mlango ambao anatuambia tuingie huyo Yesu Kristo. Kwa nini unatuambia tuingie katika mlango? Isaya 50 na ngapi? Na tatu na tano hii, acha tuangalie na tatu kwanza. Sasa sikiliza mlango mwenyewe anasema hivi: yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Mlango mwembamba. Tunapomuona huo mlango mwembamba, Bwana Yesu asifiwe. Ni 53. Nimeshatoka huko sasa. Najua 53 mstari wako wa 3, Isaya 53 mstari wako wa 3, ama anza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 utaona hapo. Unapoona huo mlango mwembamba na tabia zake, utazani huko hakuna raha. Mimi nifuate mlango mwembamba? Utaona hakuna raha. Biblia inasema na tunapomuona Yesu Kristo hana umbo eti tutamtamani. Unamwona huyu ndio Yesu Kristo. Ndio kuhubiri kwake hivi. Ndio Yesu Kristo huyo. Ndio tabia zake hizi. Ndio mafundisho yake. Lakini ana uzima. Ingia katika mlango mwembamba. Oh. Tabia gani nitazipata katika mlango mwembamba? Mlango mwembamba unakuambia Bwana, ili uje kwangu, achana na makeup. Unapoanza kuwaza jinsi ya kuachana na makeup, unatoa makeup, unaenda kuangalia kwa kioo. Unaanza kucompare sura yako bila makeup na kuanza kuangalia ya kwenye picha yako, unasema hapa kweli napendeza, hapa napendeza, watu wananitamani, lakini ikija hapa, hapa sipendezi, mimi unacho hivi, sitatamanika, sitapendwa. Unaona? Hana umbo, eti tutamtamani. Na hivyo hivyo wa kwake wasiweke vyovyote vya kidunia katika sura zao. Usijipendezeshe kwa kuweka marembo, makeup, wigi, kugeuza rangi, rangi kwenye midomo, hereni, kwenye nini, pua, masikio, ulimi hapa, wengine wanatoka hapa hapa, wengine hapa kwenye kitofu, unashindwa kuelewa, wengine hapa, wengine kwenye miguu. Haya yote katika mlango mwembamba anasema usije na hayo. Sasa kwa sababu anakuambia acha umalaya, na wewe unaona umalaya ni starehe. Acha wigi, na wewe unaona wigi ni starehe. Acha ulevi, na wewe unaona ulevi ni starehe. Unasema sitaenda huko. Mimi siwezi nikaenda huko. Mlango gani huu? Na kwa sababu ya hiyo unapata mlango huo, unapata result ya kupokea wachache waliojitoa kwa kuachana na dunia, waliojitoa kwa kuachana na umbea, waliojitoa kwa kuachana na uongo, waliojitoa na kukubali kama ni kuchakaa, na kubali kuchakaa kwa sababu ya Kristo, kama ni kuchekwa, na kubali kuchekwa kwa sababu ya Kristo, kama ni umaskini na ukubali. Anaingia katika mlango mwembamba, dunia inaanza kumcheka. Umezeeka mwanangu, umekuwa kama mzee.
Geuza hata karangi kama mafuta, ugeuza hata ngozi kidogo. Unajua kugeuza ngozi ukigeuza sana hapo ndio kosa, lakini unaweka kate. Wakongomani wanasema unaweka kate, ile tena inaonekana kwamba huko Ulaya. Bwana, unasema mimi siweke hata kate, nakubali kuzeeka kwa ajili ya Kristo. Bwana, nywele zako jamani, nywele imekuwa kama za bibi wa miaka 500 iliyopita. Nywele gani hizi? Mimi hizi kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana, vijana sisi tunaenda kwenye maklabu, vijana sisi tunaimba muziki ya kidunia, vijana sisi tuna ma girlfriend wawili watano wa sita. Mimi kwa hiyo yote nakataa, naachana, nafuata mlango mwembamba. Kwa ajili ya hayo Yesu Kristo, ni wengi wanaukataa mlango mwembamba, bali ni wachache waliojitoa, wachache waliojikana, waliokuwa na self surrender, waliojikana wao wenyewe wakajitwika msalaba wa Kristo wakamfuata. Jitwike msalaba wa Kristo leo, ukaingie katika mlango mwembamba ambako tabia yake sasa unakupeleka katika njia. Haleluya Bwana, renda bosi kararabati na babosi. Wewe ndiyo Bwana mtakatifu wetu, tuongoze ili tufike salama Bwana. Tuguse sisi watoto wako, tukakuone siku za mwisho. Gusa mama yule, gusa dada yule, gusa kijana, gusa baba yule, waokoe wote waliopotea. Shusha neema yako ukawakumbuke, e Yesu Kristo. Amina. Sasa tabia ya mlango mwembamba inamsonga, inamuingiza mtu katika njia, na hiyo njia kazi yake sasa inaanza kukupatia uzima wa milele. Yaani ukilala kuamka uko katika uzima wa milele, uko na lile tumaini ya kwamba nikifa hapa nena nitamuona Kristo, nitaishi tena. Nikifa hapa mimi Joel nitaishi tena, uzima wa milele. Ndio mwisho. Sio mwisho tu, utamwona Mungu, utaona malaika. Mimi nina hamu kubwa ya kuona Yesu Kristo. Ndiyo, hiyo ni kubwa kumuona Yesu Kristo, lakini nina hamu kumuona Mikaeli tu, kuona watakatifu mbinguni tu, kuona maserafi tunaowasoma katika Biblia, kuona wamalaika wangu wanaonilinda, kuongea na wao ya kwamba wananiambia habari, tulikujua miaka yote tunatembea na wewe, hukujua tu, lakini tulikuwa ni waone hawa malaika hao. Ni hamu ya ajabu, kwa maana wao wanafurahi tunapotubu. Kuwa na hamu ya mbingu. Dunia haifai, inapotosha, haiwezi kukupeleka popote, tofauti na kwenye mlango mpana. Acha tuangalie mpana. Mlango mpana unasema nini? Una tabia gani? Mlango mpana unasema hivi: ingieni katika mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Kumbe kuna njia ingine, kuna mlango, na pia huo huo mlango una njia yake na una tabia yake ya kwamba inapokea kila mtu. Huu mlango ni balaa. Mlango unapokea kila mtu. Njoo tu ulivyo, kaa ulivyo, ishi ulivyo, sema ulivyo, na uko ndani ya kanisa, Mungu ajali hivyo. Huo ni mlango mpana. Ndio maana umejaa katika makanisa watu 700. Toka uingie katika kanisa la nabii anakujazajaza mambo ya kidunia, haujageuka. Unasema nimeokoka, niko Kristiani, mimi ni Mkristo, Mkristo wa makalio wazi. Wewe uko katika mlango mpana. Mimi nimeokoka, nimempenda Yesu Kristo, na kiwigi na kugeuza rangi na kukata viuno katika miziki yako na kuteta. Wewe uko katika mlango mpana. Sasa wote watenda mabaya na wale wasiotaka kutubu dhambi zao, hata wakihubiriwa injili takatifu wanakimbia, wanasema mimi sitaenda kwenye mlango mpana, masharti ni mengi, niache wake up, nimwambie kiongo aache kuvaa suruali. No, nakataa. Wote wanakimbia huko kuingia kwenye mlango mpana, wamejaa. Ndio maana ukakuta makanisa ya manabii wa uongo ambayo ni milango mipana inawajaza wengi, magugu yanakimbilia huko, magugu yanakimbilia huko, na mwisho wa siku gugu Itafungwa matita matita. Oh, Jesus Christ Allah. Mungu anaongea yote katika Biblia. Tayafunga magugu yote na kuyatupa kuzimu. Ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Lango ni mpana na njia yake ni mpana. Wenye makeup wote huko wanaishi katika dunia ni mlango mpana. Wengine wote wanakataa mafundisho ya ukweli, wanakimbilia makanisa ya uongo. Wao wote ni mlango mpana. Lakini huu mlango mpana una njia, na njia yake ina matokeo. Ukishaingia katika njia hii hapa duniani utajiona naokoka, naokoka. Unaenda kabisa miaka 2, 5, 50. Nasema mimi ni Kristo nasali Katoliki jamii. Mimi ni Kristo nasali kwa nabii fulani jamii, lakini muongo. Mwisho wa kufa huu mlango utakuingiza kwenye njia ya upotevu. Yaani unaangukia kuzimu na unatoka kanisani. Unatoa zaka kila siku kwa nabii wa uongo. Unatoa zaka kila siku kwa mchungaji wa uongo. Unatoa zaka kila siku kwa mwimbaji wa uongo, mwalimu wa uongo. Unampatia, ununua chakula, nunua chakula, mchungaji, mwimbaji, lakini ni wa uongo. Ukadhani natenda matendo mazuri. Jamani, kwa matendo sisi Wakristo lazima tutende matendo mazuri, tutaikuta yote mbinguni. Saa ya kufa kuja kustuka kutoka katika mwili wako, kwa sababu lazima roho yako na nafsi yako itoke. Inatoka buru. Kuangalia na kukaribisha ni pepo. Unasema wewe unanipeleka wapi? Mimi nataka niende mbinguni. Wewe pepo anakuambia mbinguni kunaenda watu kama wewe. Wewe haujui kama ulisali katika kanisa letu wewe. Haujui kama yule nabii ni mtumishi wetu, anatufanyia kazi kuwapeleka kuzimu. Na tena wanakuambililia huko. Na ule ule nabii na yeye atakuja huko kuzimu. Kwa sababu pepo ana kiburi huko. Anajua hutarudi mbinguni kutoa duniani kutoa siri. Atakwambia ukweli, ili ni kanisa la uongo, ni la kwetu, tunaliweka ili ufe. Sasa kwa sababu umeasi Mungu wako, ingia katika chumba chako cha adhabu. Upotevu unaanzia hapo. Shida, tabu zinaanzia hapo. Kuteswa na mapepo linaanzia hapo. Kulia, sema Mungu ninataka unipatie dakika 2 nirudi nikawahubiri hao. Kulia, kumwambia Ibrahim ndiyo nitume Lazaro sasa aambie ndugu zangu, haitawezekana. Mateso sasa asubuhi, mateso mchana, mateso jioni, mateso usiku, mateso kila saa. Heri wewe unayegeuka sasa, na wewe ambao bado haujatubu dhambi, tubu dhambi, bado hukumu hiyo haijakufikia. Toka katika makanisa yao. Kama ni kanisa la Kiislamu toka, kanisa la Kikatoliki toka, kanisa la Kibuza toka, la Kikrishna toka, la Kimormoni toka, makanisa ya kichawi ya mashetani na manabii wa uongo, hata kama wakiongea kwa hekima na mafundisho ya kishetani ya hekima yao, nataka nikwambie toka ingali mapema. Bwana Mungu asije akakutupilia mbali wakati wewe ni mwanaye. Una thamani kubwa na neema kubwa sasa machoni pa Bwana, kwa sababu ni wakati Mungu amekupatia choice ya kwamba amua leo. Tazama, nimeweka mbele yako uzima na mauti, mema na mabaya. Ni wewe utachagua. Mungu ameweka yote. Nitakwenda kwa mabaya ili niishi kuzimu, na ukifika kuzimu usilie wala usilitaje jina la Yesu Kristo, kwa maana umejichagulia. Mjanja ni yule anayemtafuta Kristo sasa hivi, anayekumbuka Kristo sasa hivi, anayemjua Kristo sasa hivi, anayemtafuta Kristo. Usisubiri miaka, nitafika miaka 70, hujui. Uweze ukajipangilia kalenda ya kuishi. Kalenda yajulikana kwa Mungu tu. Kalenda nzuri yako ulio nayo ya kuamua ni leo, ya kwamba yatosha Yesu Kristo. Nimesali kwa makanisa ya uongo, yatosha Yesu Kristo. Nimeiba zaka, nimeiba sadaka, nimeiba vitu vingi katika maisha yangu, nimekutenda dhambi, naomba unisamehe, nami nataka niwe mwanao. Yesu Kristo sasa hivi ataonekana kwako, sasa hivi hapo hapo ulipo tu utamuona. Hata tupiga hatua. Akasema mstari wake wa 15, akasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Manabii wa uongo. Wakati wanapo Yesu anasema mujihadhari na hao watu, yani anatoa onyo, attention, attention, onyo, angalisho. Ujihadhari na manabii wa uongo.
Kwa maana Yesu tena akaonyesha tabia ya manabii wa uongo ni kwamba tabia yao ni kwamba wanapotaka kukuangusha wanakuja wanavaa vazi la kondoo, lakini wana ndani, tabia yao ya ndani ni mbwa mwitu. Kondoo ni nyama nyenyekevu, mtulivu. Ndio maana Yesu Kristo mwenyewe anaitwa mwana kondoo, mwana kondoo, nyama anayetulia Yesu Kristo. Na mbwa mwitu anapofika mahali pa kondoo anakula kondoo. Elewa, nenda porini utaona hayo. Acha kondoo wako katikati na mbwa mwitu, utakuta mavi tu, mifupa na ngozi na nini na nini kitaenda. Utakachokikuta pale ni mavi na damu. That's it. Haya ndio mambo mawili utakayokuta. Kwa maana kazi ya mbwa mwitu ni kula kabisa kondoo, na kazi ya kondoo ni kuonyesha utulivu, uaminifu, unyenyekevu. Sasa atakuwezaje huyu nabii wa uongo? Ndio pale sasa anachukua neno Biblia na mwana kondoo, anaweza kaandika jina in Jesus, Jesus is our Savior Ministries. Unapoona Jesus is our Savior Ministries, naona kanisa la Bwana. Kufika pale unaanza kuangalia, oh, hii ni nini? Hii ni nini? Unaanza kuangalia, unaanza kuangalia, miujiza feki yanaanza kutendeka, hiki na kile kinaanza kutendeka. Unajikuta kwa sababu ukishajia, ukiwa na neema unagundua unaweza ukatoka, lakini kama una hiyo neema utabaki hapo tu, utaishi hivyo tu. No, Jesus is our Savior, jamani. This is Jesus our Savior. Jina nzuri. Na Mwafrika akiwekewa jina la Kiingereza anaaminia haraka sana. Akipewa jina la Kifaransa Mwafrika, jina la Kispanish, anasema oh, Mungu yuko pale. Jesus is our Savior. Oh, Jesus is our Savior. Oh, let's go there. Acha twende pale. We gonna meet Jesus there. Unaenda kukutana na pepo. Anakuja kwa vazi la kondoo, anajaribu kuja na neno. Anajaribu kuja na neno, kujaribu kuficha tabia yake ya ukali wake ambao kazi yake ni kula kula makondoo. Kwa hiyo atakuja kwako, mwanangu, Bwana asema, Yesu Kristo asema. Hiyo ndilo vazi la kondoo. Yesu Kristo asema, hilo ndilo vazi la kondoo, mwanangu utabarikiwa. Hilo ndilo vazi la kondoo, lakini usiku anakutoa kafara. Ni mbwa mwitu. Tabia ya ndani ndio hiyo sasa. Anakula contract na shetani ili wewe ukisali katika kanisa lake, wewe uwe kafara, au mtoto wako au mama yako awe kafara katika kanisa. Yeye hatatoa mtoto wake kafara, au hawatoaji watoto wao kafara, hawatoaji wake zao kafara. Wakisha kuwa na level ya juu, wao watu wa kimapepo wanawatoa ninyi mliokusanyika katika makanisa yao kafara. Sasa wewe kuingia kufika pale, maisha yanaharibika. Hii matatizo ya mama ya ndoa, mume wangu amechukia. Unaanza sasa, unaanza kwenda kwa nabii, nabii anaanza kukutabiria ya uongo. Na anapoanza kukutabiria ya uongo kila mara kila mara, unampatia hela na nini, anakukandamiza zaidi na kukutia chini zaidi. Mwisho wa siku shetani katika darubini zake anaangalia, anasema huyu huyo tunataka damu yake, unakufa. Mbwa mwito anakukula. Tabia ya nabii wa uongo iliyojificha ndani yake ni mauaji, mauaji, mauaji ya hali ya juu. Anakuua kwa kukutoa kafara na anakuua kwa kukupotosha katika njia iendayo katika uzimani. Kwa hiyo toka katika makanisa ya uongo, ondoka kabisa, njoo Tunda la Wokovu, tunafundisha kweli. Kaa hapo YouTube hapo, kaa hapo ukasikilize mafundisho, nenda kwa wengine na wengine wanaofundisha kweli. Tafuta eneo uokoke kwa na roho yako, uokoe nafsi yako. Usiangalie huyo ni jirani, huyo ni rafiki tulianza naye. Toka katika makanisa ya uongo. Yesu hata tupiga hatua ili tu, somo letu ni ndefu, somo letu ni ndefu, nataka nienda hatua sasa. Yesu akatwambia mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu Katika miiba au tini katika mbaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri, usiozaa tunda nzuri, ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ndiposa kwa matunda yao utawatambua. Yesu Kristo akasema sasa, haya manabii, labda unaweza ukajiuliza, nitamjuaje huyu nabii wangu ni wa uongo jamani? Nitamjuaje mimi? Nalipenda ile kanisa letu. Oh, ora gisi kanisa letu ni mega church. Lakini nalipenda, yo, nampenda mtumishi wetu anaongea vizuri. Yuko so nice. Yuko very humble. Ni mtumishi jamani, anajishusha, anaongea kwa hekima, anaficha siri zetu. Oh, anatufunulia mengi. Usiangalie. Biblia inasema utawatambua kwa matunda yao. Kwa maana kweli kweli, kulingana na Biblia hapo, huwezi ukavuna mzabibu katika mti wa mbaruti. Huwezi ukavuna papai katika mti wa embe. Ukivuna papai na kunionyesha papai, nitatambua huyu, ili papai limetoka katika mti wa papai. Ili pera limetoka katika mti wa pera. Hii embe imetoka mti wa mwembe. Hivyo hivyo hii avocado imetoka katika mti wa avocado. Imekuwa hivyo, kila mti uzaa matunda yake, na kwa ajili ya matunda hayo ndiposa tutaweza kuwatambua huyu ni wa Mungu ama huyu si wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu ama si mtumishi wa Mungu. Kwa matunda, na matunda hayo tutayafanya ni tutayajuaje? Yesu Kristo neno. Kama huyo mtu hawapatii neno, hauwezi ukazaa matunda yanayolingana na neno. Kwa maana ukipewa neno ni lazima utazaa. Ni lazima. Joel, nitazaa kweli? Ndio. Ukipewa neno katika kanisa, likihubiriwa katika kanisa, wewe unaohubiri, huo nabii wako, mtume wako, maaskofu nani huko, akiwa anahubiri kweli atazaa matunda, utaona wewe mwenyewe unakusema huyu ni Kristo. Lakini akiwa ni wa kutapeli tapeli, utaona huyu ni Kristo. Sasa kwa matunda ya mfano, nabii anasema yeye ni Mungu, ni mtumishi wa Mungu, lakini anafanya nini? Anakuomba nywele zako. Na Mungu asema ndio. Wanawake wote mulete nywele za kwenye makwapa na eneo zenu za siri. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikisha. Mwaka huu watu watafanikisha. Haya sio matunda. Ile sio neno. Hiyo sio neno, haya sio matunda. Mwaka huu Bwana sema ha ha hi, ha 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 ha. Wanasema hivyo, wanafanya hivyo. He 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 he. Haleluya. Bwana sema ndio. Mwaka huu watu watafanikisha sana. Ndio. Kwa hiyo leteni kila mtu dola 500 500 ili tuvunje magano. Matunda kama hayo. Umekufa. Ukiwa kwenye kanisa hizo umekufa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana sema ndio. Watu wengi mwaka huu wataenda Ulaya. Dada unaitwa nani? Nisha kukuona mwaka wa ndio. Unajua ndio mimi ni fulani ndio ale. Wewe mwakani utaenda Ulaya. Naona ndani yako kuna hela kama milioni 7. Mwanangu, tenda kazi kwa mtumishi wa Mungu naye yale. Haya majani makubwa nataka kwenda. Sasa nifanye nini nabii? Mungu anataka watu wa kushukuru. Leta 500. Leta 700 dola. Leta 200,000 za shilingi za wapi huko. Umekufa. Matunda kama hayo si neno. Kutoa tunaambiliwa ni kitu cha moyoni. Kushukuru ni kitu cha moyoni. Usiniambie ili nikushukuru Mungu. Wewe uniambie toa milioni, sipotoa milioni utamshukuru Mungu hapa. Njoo nikuombee, lakini uje na hela, hautaombewa bila hela hapa. Haya ndiyo matunda. Kama unaombewa kwa pesa, unanunua maji ili upone, na kazi ya msalaba imefanya imekwisha, yote yamekwisha. Tena mimi ninunue maji, tena mimi nifanye nini? Haya yote ni matunda.
Ambayo yanazaliwa katika makanisa hayo, lakini si yaya ambayo yangeweza kuzaliwa na neno. Ninataka niwajue sawa sawa, niambie Joel, niambie. Ndiyo, nitakwambia. Amejazwa na Roho Mtakatifu, ndiyo, lakini yeye ni mgomvi mitandaoni, ndiyo. Haya ni matunda. Amejazwa na Roho Mtakatifu, ndiyo. Anahubiri, ndiyo, lakini anabaka. Haya ni matunda. Matunda ni mengi ambayo naweza ukawatambua au manabii wa uongo, lakini kikubwa chunguza kama neno la fundisho, that's it. Kama ni eneo ya mashowcase, ni mashow show show, hey, hey, hey. Mtu yani nabii anakesha huko na kule kutafuta kiki. Fulani amekosea, ndiyo, ni maarufu, ndiyo, anakesha huko, mchungaji anakesha kuongelea mama fulani aliyeacha ndoa yake, mama fulani, baba fulani aliyeacha ndoa yake, anakesha hivyo, ndio mahubiri, ndio mahubiri, alafu mwisho wa siku anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni hivyo, muwe makini, anamalizia. Muwe makini, Mungu ni mkali. Uko kwenye choo cha kike. Kwenye mlango ndiyo, lakini mlango mpana. Kwenye njia ndiyo, lakini njia pana. Na ni wengi wanaingia umo na njia inaenda upotevuni hadi kuzimu, unadumbukia huko pubu. Na zaka ulikuwa unatoa unaaminia kwamba naenda mbinguni. Na sadaka ulikuwa unatoa unaaminia kwamba naenda mbinguni. Kumbe yote ni utapeli, unawatajirisha, wanakula raha wao na wewe nyote mnalia kuzimu. Maana shetani atatupa katika kuzimu, na wote waliokuwa nyuma yake, mapepo, wachawi na wengine watamfuata umo umo. Mjanja ni yule ambao amegeuka leo. Achana na makanisa ya uongo, utoke katika njia zao, jitenge nao. Usiangalie nilichanga spika 5 hapa, acha hizo spika, Mungu atakupatia 20. Usiangalie mimi nimeshafanya miaka 20 hapa, achana hivyo. Mungu atakupatia maisha milele ukifuata na kugeuka njia zako. Sawa eh? Unanisikiliza? Unanielewa? Toka kwa huyu mchungaji wako mbakaji. Toka kwa huyu mchungaji wako wa miujiza ya maji, keki, chumvi, utoke huko. Toka, katafute kanisa nzuri hapo karibu na wewe ambalo linafundisha kweli. Katafute channel nzuri ambayo inafundisha kweli. Angalia kuku, usishindwe akili na kuku. Kuku anapokwenda katika jalala, sijua Tanzania wanaita jalala nini, lakini nitasema hicho tu, ni Kiswahili chetu cha Kongo hiki. Wanaweza wakaita dump kwa sababu ni Kiingereza, wana use Kiingereza kule. Anaenda kule kwenye dump. Anapofika kule kwenye dump ama kwenye jalala kwa Waingereza, kwa Wafaransa, kwa Wakongomani samani, kuku anaanza kutafuta chakula katika jalala. Uchala umechua pembe. Kuku anaanza kutafuta chakula kwenye mavumbi. Kuku anafanya miguu yake hivi, anaangalia kwa makini, anaona hichi ni chakula na hichi si chakula. Anatambua kuku. Na hivyo ufanye hivyo. Makanisa yanaweza kuwa ni mengi, kachambue chakula kizuri chapatikana wapi, neno nzuri lapatikana wapi. Ondoka katika makanisa ya uongo ya wachawi, makanisa ya uongo ya mapepo. Hivyo ndivyo utakavyokutumbua. Sasa sikiliza, maana tunashuka, tunataka kuenda katika kitabu cha Galilaya tuone matunda yanayozaliwa baada ya neno kupandwa, ndipo tutarudi tena hapa baadaye. Neno linapopandwa kunakuwa na nini? Wagalatia, sio tena nilisema Wagalilaya, ni Wagalatia 5:20 na tuanze kwanza 20 na 19:21 anasema hivi. 19:21 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya uasherati. Sasa unaanza kuangalia matunda. Haya ni matunda ya mwili. Na yeyote anayeongozwa hata kama ni mchungaji, akiwa ni wa mwilini, utaanza kuona hii. Utaanza kuona tabia yake kwenye uasherati. Anaweza kalala waumini anavyotaka. Anaweza kawa na mke mmoja akamfukuza akaoe mwingine. Huyo si mtumishi wa Mungu. Na hata hivyo huo ukiwa wewe ni muumini unayafanya hayo, wewe si mtumishi wa Mungu. Utaenda kuzimu na hayo yote. Uasherati unaenda kuzimu. Uasherati ni nini jo? Uasherati ni yale yoyote ili ya kufanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni nini? Kukisi si ni tendo la ndoa? Ndio. Ukianza kukisikisi na kulamba lamba midomo ya mwanamke ambao hujamuoa, ajawa mke wako, unafanya uasherati, utaenda kuzimu.
Unaenda kufanya, unafanya, unaenda mimi nataka niwe na wazungu na wengine wa Afrika hapa kwetu wamekuwa wajinga. Wanaenda sokoni ili kuguswaguswa, wao wanagusana gusana kwenye watu wengi. Mwanamke anasema mimi ndio waga napenda kuguswaguswa maziwa, makalio, tumbo langu, mashavu yangu kwenye umati wa watu. Kwa hiyo twende sokoni kwenye vile vya viti vya msokoni vile, uniguseguse bwana na unikumbatie kumbatie. Huo ni uasherati. Unafanya hivyo utaenda kuzimu. Huyo ni Mungu huyo. Ndio maana nakwambia utakatifu, utakatifu. Uasherati ni kuwa na nini? Uasherati ni kuwa na kufanya, yani kufanya kuweve sex, kujaminiana kabla ya ndoa ni uasherati. Kulala mwanamke ama kulala na mwanamume ambaye hajakuoa, huo ni uasherati. Ukifanya hivyo unaenda kuzimu. Sasa uasherati mwingine ni nini? Uasherati ama ukahaba ni yale ya kuchanganya imani. Mara uko kwa Yesu, tena kwa manabii wa uongo, uko kwa Yesu tena kwa manabii wa uongo. Huo nao ni uasherati, ni umalaya wa kiroho. Elewa hilo. Kuchanganya neno, kuchanganya imani kwa manabii wa uongo, oh, huo ndio wanakuja kwa Yesu, ndio. Kumbuka hapo. Uasherati ni tunda la mwili. Uchafu, uchafu ni dhambi, uchafu wa kutuoga sawa sawa huko huko. Ufisadi, ibada ya sanamu, kuabudu wanadamu wenzako, kuabudu makeup, kuabudu wigi, kuabudu rangi, kugeuza rangi, kuabudu nabii wa uongo, kuabudu mwanadamu, kuabudu rais wako, kuabudu sheria za nchi yako ni sanamu yako. Kuabudu kioo yako ni sanamu yako, utaenda kuzimu na wewe ukifanya yoyote utaenda kuzimu. Bwana, mimi siabudu sanamu, hiyo yote ni sanamu. Kuabudu sanamu ya kuchonga ni sanamu. Bikira Maria ni sanamu. Muhammad ni sanamu. Bolangi ni sanamu. Amirado ni sanamu. Baola ni sanamu. Jiwe ni sanamu. Wote wanaoabudu wao wanaenda kuzimu sawa sawa na baba zao waliokwenda kuzimu. Akasema na uchawi, wanaokuwa na uchawi wa kujua ama kutokujua. Uchawi ni yale ya kutotaka mafanikio ya mtu mwingine. Ukawa upendi mafanikio ya watu wengine, hata kama uruki kwenda mbali huko, unaruka hapa na Afrika lakini kwa sababu uko na hiyo tabia, wewe ni mchawi, achana na tabia hiyo. Acha wengine wainuliwe, acha wengine wafanikiwe. Wachawi wako na matunda ya mwili: uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba mtu atendaye matendo mambo hayo, mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa haya yote ambayo nataka kuyasoma, ambayo ni matendo ya mwili, yanatokana na upungufu wa wewe neno kupandwa ndani yako. Neno likikosa kupandwa ndani yako, uwezi ukazaa matunda, na kwa sababu matunda ya rohoni. Na kwa sababu neno limekosekana, unapandwa pandwa mambo ya keki na miujiza feki, utaenda Ulaya utabaki na haya yote matunda. Kwa hiyo tunapokukuona unajifunga unaenda kanisani ndio, lakini tunaangalia haya yote matunda, mbona yako tunasema ya kwamba hauna neno ndani yako, na ukikosa neno ndani yako una Mungu ndani yako. Unanielewa? Ndio maana unaambiliwa ukae katika eneo ambalo neno linafundishwa, ili upandwe neno ndani yako na lianze kuzaa matunda ya rohoni. Matunda ya mwilini ni consequences na ama ni mapungufu, ni matokeo na ishara ya kwamba hujafundishwa neno. Sasa ukitaka kwenda pale ambako unataka wewe uhubiriwe unavyotaka, wakuambia mbio, oh yes I receive, can I prophesy? Oh yes you can. Can I? Yes you can. Can I? Yes you can. Oh, kanisa linaanguka. Oh yes, kamera ya juu inapitisha image, inaonyesha watu wanaenda hivi, wengine wanacheza mpira, wengine wanakula nyama ndani ya kanisa, wengine wanawake wanakuwa uchi na kuanza kuogeshwa eneo zao za siri ndani ya kanisa. Ukiwa katika makanisa yayo utakuwa mchawi na hakuna kitakachokusumbua. Utakuwa mlafi, hakuna kitakachokusumbua. Utakuwa mlevi, mfisadi, hakuna kitakachokusumbua. Utaona niko sawa, oh, naenda kwenye kanisa ambalo linaniweka huru, lakini mwisho wa siku utakatwa, kwa maana wewe ni mti Ambao hauzai matunda yapasao kuzaliwa. Wewe ni gugu. Sikiliza. Sasa unapopandwa neno kwa kutoka kanisa, kwa nabii wa uongo, kwa kutoka kwa mchungaji wa uongo, kwa kutoka kwa kundi la uongo, kwa kutoka katika dunia, Biblia hapa inatuthibitishia kwamba unaanza kuzaa matunda pia ya rohoni na ni haya. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Akasema ya kwamba na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake zote. Walio sasa wa Kristo wanausulubisha mwili, yani matendo ya mwili yote yamekufa na tamaa zake zote zote zimekufa, wanaishi kwa ajili ya Kristo. Kwa nini hao watu wamekuwa hivi? Kwa sababu wamepandwa neno. Kwa nini huyu mchungaji yuko na matunda hayo? Kwa sababu analo neno ndani yake na anapanda lile neno lililokuwa ndani yake kwako. Sasa kazi ni kwako ulisikie ama usilisikie, lakini matokeo ni kwamba utakimbia, utaingia katika mlango mwembamba mpana, na hiyo njia mpana inakusukuma kuzimu, moto wa jehanamu unakusubiri. Funza wa huko hawafi, wanakusubiri ili wakukule, wakuangamize, wakuue. Tunarudi katika Mathayo, akasema hivi, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Na nimesha kuwaonyesha matunda ya mtu kutokuwa na neno, matunda ya kanisa kutokuwa na neno ni yule ugomvi, mambo mengine. Na matunda ya nne ya mtu aliyepandwa, aliyekuwa na neno, mchungaji aliyekuwa na neno, nabii aliyekuwa na neno, kanisa lililokuwa na neno linazaa waumini walioachana na uchawi, linazaa waumini walioachana na umbea, linazaa waumini wenye kuwa wapole, wanyenyekevu, wenye kuwa na hofu ya Mungu, waliosulubisha mwili na tamaa zao zote. Ndio maana nakwambia lazima ukae eneo ambako neno linakubomoa. Neno litakubomoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili unaona uchungu, mwezi wa tatu unaona uchungu, mwezi wa wakati unaona uchungu na kusumbua ndani ya moyo usitoke. Ndio dhambi ilivyo kawaida. Dhambi anapotoka au pepo anapotoka analeta maumivu, hataki kutoka hivi hivi. Sasa ukisema anakimbia, ukikimbia anakuweza, anakusukuma kwa nabii mkuu. Unaingia huko unaanza kunywa soda kila wakati, kumbe ni damu za wanadamu. Utakunywa masoda, kumbe ni nini? Kumbe ni damu za wanadamu zinazotoka kuzimu. Kuwa makini na chakula unachokula na maji unayokunywa kanisani. Usiwe unakunywa mikojo ya mapepo na mavi ya mapepo ukalishwa eti ni keki. Kuwa makini. Akasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ndiposa kwa matunda yao mtafanya nini? Mtawatambua. Tunataka kumalizia somo letu ambalo tunashuka hapa, anasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. 21 anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wow. Si kila mtu sasa anaweza akasema Baba Baba, kumbe afanyi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kutii neno lake, ni kufundisha neno lake, ni kuishi neno lake. Sasa wanabii wa uongo hawa wako hivyo, Bwana Bwana Bwana, lakini vyote vya feki wanavyofanya, wanavyosema, ukadhani ni Bwana Bwana anasema pale, kumbe unaenda kinyume na neno la Mungu na ukaingia kuzimu. Katika somo hili limekuja ili likuandae wewe kujua kanisa lako. Somo hili na mafunuo yote tunayatoa yanaandaa wewe kujua kanisa lako. Tambua kanisa lako, tambua mchungaji wako, tambua kanisa lako, tambua mchungaji wako, tambua chumba cha maombi chako, tambua tabia yao, tambua waimbaji wa kwaya wako, tambua tabia zao. Si kila mahali ambako unapo miujiza ukazani Yesu Kristo. Ufunuo unatushuhudia kwamba watafanya miujiza mikubwa, hata moto kutoka angani ukaja hapa duniani na wote wasio na imani wakasujudia yule nyama. Kama kini usisujudie nyama, kama kini usiende kuzimu kwa ajili ya mambo ya kukimbia kimbia mafundisho. Kaa kwenye kanisa linalokuumiza kwenye makanisa, kwenye mafundisho. Mimi ili nikufundishe haya, Nilianza kupigwa na mimi na mafundisho, nikakubali, kasema hili ni neno. Nilifundishwa na mimi, yakaumiza lakini kakaa. Yakaumiza lakini mwisho wa siku wakati maumivu yanatoka, nazidi kutengenezwa sasa kuwa mtu yule ambaye Bwana anataka mimi kuwa. Sasa nakuletea yale ambayo Kristo anataka sisi kuleta. Ni Jumatano yetu na leo ni mafundisho yanayo relate na mafunuo. Kwa hiyo hatuwezi tukaja na mafunuo mafunuo tu bila kukuingizia neno ambalo lina relate na yale mafunuo, ujue sasa kiundani. Ndio maana tunaleta mafunuo, ndio maana tunaleta na neno lake, mafunuo na neno lake. Lakini kipindi kile cha ufunuo wa ulimwengu katika ulimwengu wa roho na makanisa ya uongo bado kinaendelea, hatujafika mwisho. Tungali mbali, tungali mwanzo na tutaendelea hivyo, tutaendelea hivyo. Maybe kesho au Monday siku ya kwanza naweza nikapata nafasi nyingine tena nikarekodi kipindi kingine tena on Wednesday, yani Jumatano yenyewe wenyewe na rekodi ingine, tunamaliza hiyo wiki. Na Mungu akileta vingine tunaleta. Kwa maana leo kama leo sikuwa najiandaa, lakini ameona nije niwaleteeni ili somo ili mjue kanisa unalolingia. Kuwa chonjo na anayekuongoza. Usiangalie kwa sababu yuko na PhD. Usiangalie kwa sababu ni mzee. Angalia kwa sababu kuna Yesu Kristo anayehubiriwa katika kanisa. That's it. Ndio kikubwa. Kuna verse hapa, tutagusa hiyo verse baadaye. Basi nitaliandaa ili somo baadaye, Mungu akitupatia muda, kwa sababu bado ningali masomo karibia masomo 5 ambayo leo nimeyapewa leo masomo 5 ya kuleta kwenye Jumatano hii. Kwa hiyo kaa chonjo, kaa chonjo tu, naye Mungu atakubariki. Basi acha niache na kuombea. Yesu Kristo mfalme mtukufu, ona mwanao kule ananiangalia, amekamatika labda kwa kanisa za uongo, amekamatwa na mashetani wakazuia kabisa na mapepo na wachawi, nao manabii wa uongo wakamuingiza katika imani la uchawi, imani la kishetani. Na kwa sababu amesikiliza video hii leo, Mungu mguse ukamwokoe. Hata yuyo ambaye haendi kwenye makanisa ya mashetani, lakini yuko katika kanisa takatifu, ila anakamatwa na roho. Roho inayomkamata ni kwamba roho inazuia kuamini neno. Ukamkumbuke na yeye akaliamini neno na kulivumilia na kugeuka na kufuata kile neno lako linavyosema. Najua kuna wagonjwa wanaoangalia somo hili, wale wanaoumwa Bwana ukawaguse na wao wapate kuponywa magonjwa yao. Kuna wanaopitia katika shida na majaribu ya hapa na pale, ukawakumbuke katika majaribu yao Bwana. Kuna wanaotamani kila wakati kuhubiri kwa ukweli, wewe Yesu Kristo shema alipa juu, ukawaguse na wao wakutumikie Yesu Kristo kwa utakatifu wa hali ya juu. Ukainue wale ambao wamekandamizwa, huduma zao zimeshushwa kabisa, hazisimami haziinuki. E Bwana mtakatifu Mungu wetu, amani na iwe nawe, utuguse sisi watoto wako na kutubariki katika njia zetu, ukatugeuze mioyo tusipate kuishi katika maisha yale yaletayo shida, bali tuishi katika neno lako na tuishi katika kuenenda na wewe. Ona familia ile inalisikiliza neno hili, lakini mtoto anaumwa. Ponya mtoto yule Bwana. Ona kijana huyo anashare video hii, lakini Bwana hajapata kazi. Ona sichana huyo ameshare video hii pia, lakini Bwana hajapata kazi. Ona baba yule, ona mama yule ameshare, anashare video hii, lakini baba hajapata mtoto, hajapata kazi. Naomba uwakumbuke kila mtu kulingana na haja zao. Naomba ukumbuke kila mtu kulingana na mahitaji yao. Ukawafungue waliofungwa kuzimu, ukawafungue waliofungwa katika maji machafu, ukawafungue wote wakutumikie e Yesu Kristo. Amani na iwe nawe na iwe na watoto wako, furaha na wokovu utokao kwako Yesu. Kawaguse na kugeuza mioyo ya watoto wako. Tuomba neema yako ikaokoe watoto na damu yako ikawaoshe na dhambi zao ukawasamehe. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Amena. Tutaonana siku nyingine ndugu. Bye bye.